Melinda, hivi kumbe wewe ni malaya eh? Na nimethibitisha hilo kwa sababu binamu yako yule mtoto wa mjomba wako ameniambia ukweli kwamba wewe ni malaya na umefikia hatua mpaka umefukuzwa nyumbani kwenu.
Nisikize kwambie Jordan. Huyu aliyekuambia kwamba mimi ni malaya, yeye ndo malaya. Alafu kuhusu sijui mimi kufukuzwa nyumbani. Mimi nyumbani sijafukuzwa. Babangu tu kaamua kunibadilishia makazi. Niende nikakae kwa shangazi, lakini sijafukuzwa. Kama ndo umeambiwa hivyo umedanganywa.
Bado unabisha. Unabisha na aliyakuwa aliniambia ni ndugu yako wa damu. Labda nikukumbushe. Hivi nakumbuka pale ba.
Afu juu ya akili ya huyu. Yaani unazungumzia mambo yale ya kijinga kabisa yale. Wewe alikuwa anakuhusu nini kwani pale? Eh? Afu wewe unasema sijui ndugu yangu wa damu sijui nini. Mimi sina ndugu naye, umeshaelewa? Ni pale niliyomfuata pale ndugu yangu ni shangazi yangu. Mimi yule karagosi simjui. Usinifananishe naye mimi. Sawa? Kaa mbali, nishakwambia sikutaki. Wewe kwani mbona unakuwa mwanaume ambaye huelewi? Nisikilize Jordan. Wewe unapenda mtu ambaye asiyekupenda. Hilo ni kosa kubwa sana. Yaani utaishi maisha ya kuteseka maisha yako yote. Mimi kwa ushauri wangu, ukimwacha mtu unayempenda, huo nao pia ni upendo. Kama unaona sielekei kwenye njia yako unayotaka wewe, si uniache.
Melinda, hivyo unataka nifanye nini ili uweze kutambua tu Jordan anakupenda? Niko tayari kutoa chochote nilicho nacho na ambacho sina ili tu wewe uweze kuridhika kwamba Jordan kweli ananipenda. Nitakupa vile ambavyo viko ndani ya uwezo wangu na vile ambavyo havipo ndani ya uwezo wangu ili tu wewe uweze kuridhika kwamba Jordan anakupenda.
Yaani unavyouliza kama vile unaweza kunihudumia. Nisikize kwambie, hakuna mwanamke anayeridhika kwa kitu cha kupewa. Mwanamke ukimpa leo nyumba, kesho atataka gari, kesho kutwa atataka pikipiki, utamnunulia nguo, hatataka umpeleke saluni. Brother, kati ya vyote nilivyovitaja hapo, wewe kipi unakiweza? Hmm? Kipi? Hakuna. Kwa hiyo hata nikikuambia unipe nini, siwezi kupenda, kwa sababu mwanamke kupenda atake mwenyewe, sio mpaka eti umpe kitu ndo akupende. Huo ni uongo. Alafu wewe ni mwanaume gani? Unakaa kazi kwenda kwa dadangu kuongea umbea huko unaniletea mimi. Wewe mbona unakuwa kama wanaume kwenye kitambaa cheupe?
Mama, mshauri mwanao Michu aachane na Dokta Kitimbu kwa sababu sio mwanaume mzuri, na ulishasema huyo daktari ndo amemtendea mwanao ubaya Suzi.
Ehe, hata mimi nilishawaza hilo na nilishawahi kumwambia, lakini niliogopa kumshinikiza. Naogopa kumshinikiza kwa sababu alisema huyu mwanaume anampenda sana na ndio kila kitu kwenye maisha yake. Na nikufahamishe tu, Michu hakai hapa, anakaa kwa huyo mwanaume hapa, anakuja tu na kuondoka vile anavyojisikia.
Mama, sasa kwa nini uogope kumshinikiza mwanao Michu aachane na huyo mwanaume wakati ulishasema huyo mwanaume alimtendea ubaya mwanao Suzi?
Ndiyo, lakini mimi mwanangu sina namna.
Mama, mshauri mwanao aachane na huyo dokta, maana sio kitu kizuri, ana mke wake.
Kwa hiyo wewe unamjua mke wa huyo dokta?
Mm-mm, simfahamu.
Yusko, mimi ninachokuomba uende kwa mjomba ukamwambie kweli barua uliipeleka kwa bahati mbaya, ili hata kama kuna kitu kitaendelea tuanze tena upya.
Nesmona, tambua ya kuwa huo ni utoto na kamwe siwezi kufanya hivyo. Pia mjomba wako yule ni mtu mzima na ninamuheshimu sana. Sasa hata nifikiriaje endapo mimi nikienda nyumbani tena nikamwambia ile barua nilileta kwa bahati mbaya? Wewe unafikiria atanielewaje mimi?
Yusko, kama kweli una nia na mimi na unanihitaji, fata nilichokwambia, hapo ndo tutaelewana.
Nesmona, tafadhali naomba uikubali ile barua yangu, kwa maana Ile njia niliyoitumia ni njia muhimu sana na ni kubwa kukuheshimisha wewe, kwa sababu kila mwanamke anahitaji kupewa heshima yake kama mwanamke.
Yusko, sihitaji kusikia chochote kwa sasa. Ninachokuomba uende kwa mjomba ukamwambie kuwa barua uliipeleka kwa bahati mbaya. Ni hilo tu.
Alafu pia kuna jambo nimekumbuka hapa. Kuna mama mmoja anakaa hapo nyumba ya tatu. Nilikutana naye akanipa maagizo, endapo nikikutana na wewe nikuambie ya kwamba anahitaji kukutana na wewe, ana mazungumzo pia na wewe. So please, naomba uende ukakutane naye.
Mama gani huyo?
Kwa kweli simfahamu kiundani, namfahamu tu kwa sura, hata jina lake pia silifahamu. So aliniona tu na kuniuliza kuhusu wewe, nikamwambia nakufahamu. Kwa hiyo akaniomba sana na kunisisitiza. Kwa hiyo Nesmona, tafadhali naomba ufanye juu chini uende ukaonane naye. Ni hapo tu nyumba ya tatu, wala sio mbali.
Haya, sawa, nimekuelewa.
Sawa. Asante, nashukuru.
Haya, sawa.
Yuko waruwaru hatabiriki, ukimwona dada pita baru maana riziki, kasimama kama kangaru pembe alifichiki, iwe chini kwenye marumaru ama kwenye kiti. Anavunja ndoa za watu, raia umemchoka, umepanga kuji.
Mama, mimi nimeitikia wito wako, maana niliambiwa unaniita.
Kijana aliyekuambia mimi nakuita hapa ni nani? Yukoje huyu kijana?
Kijana mmoja hivi anaitwa Yusko, ana rasta.
Aha, Yusko. Wewe ndio yule binti uliyeomba kutolewa barua alafu baada ya barua kupelekwa ukakataa kuolewa?
Mama, samahani. Nimekuja hapa kwa heshima tu. Hayo mambo ya barua naomba achana nayo, usinivuruge.
Binti, naomba unijibu swali langu. Kwa nini umeomba kuletewa barua wewe mwenyewe kwa kinywa chako ukaomba kwamba Yusko akuletee barua? Ameleta barua kwenu, alafu baadaye unakataa tena kuolewa. Mimi nahitaji majibu kutoka kwako.
We mama, kwani we nani? Maana naona umekazania swala la barua. Vipi kwani?
Sasa huyo wewe unayemuita Yusko, kwangu mimi namuita Yusufu. Mimi ndo mama yake mzazi wa huyo Yusko. Haya, nijibu sasa. Kwa nini ulikubali mwanangu alete barua kwenu? Ameleta barua kisha tena hutaki tena kuolewa naye. Shida ni nini?
Mimi mwanao sikumpenda. Nilimwambia apeleke barua ili kuepusha usumbufu barabarani, maana alikuwa ananitongoza.
Sasa hebu ngoja nikuulize wewe binti, kwamba kila mwanaume anayekutongoza unamwambia alete barua kwenu, utaletewa barua na wanaume wangapi? Wewe ni binti mrembo, kwa nini unakuwa tapeli wa mapenzi? Kwamba kila mwanaume ambaye atakayekutongoza aleta barua kwetu. Na kama inavyojulikana, kila barua inapotolewa inakuwa na hela, mwingine 30,000, mwingine 40, inategemea na uwezo wa mtu, mwingine laki. Kwa maana hiyo hizo pesa ndo zinalisha familia yako, kwamba wewe umegeuzwa kama chuma ulete kwa kuambia wanaume leteni barua, leteni barua, leteni barua, hizo hela zinalisha familia yako, sio? Kwa hiyo ndio akili ambayo wewe umeona ya kutumia ili uweze kunufaisha familia yako kupitia watu wengine. Sikiliza binti, nikwambie, kama ulikuwa unawachezea ni hao hao. Maadamu mtoto wangu ameshaandika barua akaleta kwenu na barua ikapokelewa, ni lazima tukuoe. Yaani afe kipa afe beki, utaolewa na hii familia, kwa sababu ulishakubali mwenyewe, umeavulia maji nguo, bibi yaoge, upo. Yaani hapa chapter chapter hapa hakuna. Ulishakubali barua ipelekwe, imepelekwa. Sasa hizi umekuwa na kigugumizi, barua imekukaba shingoni, yaani kama kitanzi ndo kimekaa kooni. Sasa nisikilize, tutakuoa unalia, tutakuoa unacheka, tutakuoa kichawi, tutakuoa kidua, yaani tutakuoa kimizimu, yaani tutakuoa kivyovyote vile, utaingia kwenye hii familia. Madamu ulitamka kwa kinywa chako leta barua, na barua ikaletwa kwenu, na cha kwetu mmesha kila. Binti hapa utaolewa kivyovyote vile, utaolewa kwenye hii familia.
Mjomba, mimi nimekuja hapa kuja kukuambia kuwa mwanao simtaki na sitaki aje tena kule nyumbani.
Sipo kwa ajili ya masiara na usije ukanitania.
Kwa sababu mimi sio mtani wako. Labda nikuulize swali. Unamkataa mjomba wangu kwa sababu amepitia njia za shortcut kuleta ile barua, au unamkataa mjomba wangu kwa matakwa yako mwenyewe binafsi?
Sijamkataa mjomba wako kwa sababu amepita njia za shortcut au simpendi, ila sitaki kuolewa kwa sasa.
Mpaka lini?
Mpaka muda wangu utakapofika.
Lakini mimi ninavyojua na nilivyoambiwa kwamba wewe ndio ulihitaji barua ije, na ndio maana mjomba wangu akafanya jambo haraka. Sasa leo hii unavyoniambia kwamba humtaki sijui asije tena, mimi nashindwa kukuelewa. Unajua? Umeona? Hebu unavyokuwa unazungumza na mimi, hebu jaribu kwanza kuwa serious.
Mjomba, nimekwambia kwa sasa sitaki kuolewa. Kwa hiyo nimekuja kukuletea hizi taarifa umfikishie mwanao, asije akaja kunisumbua kule nyumbani tena.
Wewe nisikilize, wewe binti. Wewe bado mdogo sana. Usitake kunichefua akili yangu. Alafu familia nyingine huwa hazijaribiwi, kama ulikuwa hujui. Sio kila familia ya kuitiatia mkono tu. Watu wengine hawajaribiwi, utakuja kuumia. Alafu wewe familia yetu sisi, wewe hujui vizuri, unaionaona tu hapa. Jaribu kuiulizia familia ya kina Tozi ikoje ikoje hapa, utaambiwa. Sasa nikwambie jambo moja. Kwa sababu wewe ndio ulitaka barua ije kule kwenu tena haraka. Umetaka utaolewa na mjomba wangu mimi, hukutaka pia utaolewa na mjomba wangu mimi.
Wewe mama, mpaka unaposema nitaolewa nikiwa nacheka, nitaolewa nikiwa nalia, nitaolewa kwa uchawi, nitaolewa kwa mzimu, nitaolewa kwa dua. Kwani we na yule ndugu yako ni wachawi?
Aha. Ulijuaje kama sisi wachawi? Na maana tunapigana indicator angani, sio? Sasa wachawi kwa wachawi, safari hii tunakwenda kuoana. Yaani mimi nakutoa kule na kuleta hapa, ndio tunawanga vizuri sasa.
Mama, msimamo wangu ni ule ule. Unachokitaka hakitakuwa kwa sababu mtoto wako simpendi.
Mwaka huu sisi ndio tunawakomesha mabinti kama nyie mnaojitia kichefuchefu. Barua mzitake nyie, leo mnajifanyia hatutaki kuolewa. We, subutu kwenye familia utatia miguu. Pumbavu.
Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri tabia, muonekano na matendo yake anayofanya, nasema watu wanamsingizia.
Hai, mtoto wa Masuzi. Mpaka sasa hivi bado unaosha vyombo.
Ndio namalizia malizia hapa kama unavyoona.
Ah, sikia nikwambie, mimi hapa nimechoka kukaa humu ndani. Nataka kumaliza vyombo tuondoke.
Twende wapi? Maana mimi siruhusiwi kutoka humu ndani kama unavyojua.
Yaani na ukubwa wote unasema tena unazuiwa kutoka ndani kweli? Ujue ni binti, unatakiwa utoke, bahati hazikufuati humu ndani. Ndio utoke nje huko ukajitafute mwenyewe. Ujue kutoka na kwenda kukutana na wanaume ni mbolea, unaongeza uhai. Sasa unang'ang'ania kukaa humu ndani unataka nini? Utakaa humu ndani mwisho wa siku upate ugonjwa wa mchekea. Unachekacheka tu ndani kama chizi. Nini kujitesa? Ai.
Unataka toka twende wapi? Mimi siruhusu kutoka, mama hawezi kuniruhusu kwa kweli.
Acha mambo ya yule mzee yule anaona fatiza fatiza na yeye unakuwa kama naye bibi. Ha!
Mama kuna mwagaji.
Wewe naye kila muda mama mama mama. Wewe unanyonya wewe. Eh? Kuwa na akili. Wewe unakuwa kama vile kichwa hilo halina akili jamani. Kichwa lote hilo. Wewe nishakwambia kuhusu bibi mkubwa wako niachie mimi. Mimi ndo kontawa kila kitu ndani. Yaani sasa hivi mimi ndo dereva. Hakuna yote naweza kuendesha ovyo zaidi yangu mimi. Upo? Kwa kuwa mimi nipo hapa. Utatoka, utakula bata na utarudi. Na kuna mtu yote akuuguzi. Mimi ndo jeshi la mtu mmoja. Wewe hata kama una bwana wako unataka utoke, afu unaogopa, niambie mimi.
Nakupeleka ambako bwana wako, unafanya vitu vyako, unamaliza nyege zako, mimi niko hapo nakusubiria, tunaondoka na hakuna mtu kukusumbua. Upo?
Tutoke tunaenda wapi?
Nisikilize. Naomba tutoke. Nikupeleke kwa yule mpenzi wangu ambaye nikwambia nampenda lakini mwenyewe hajui. Sasa nataka niende nikamwambie kuwa nampenda na nataka pia uwe shahidi.
Basi ngoja nimalizie malizie hapa tutoke, ila tuwahi kurudi. Mama asije akatusema.
Wewe bwana, nitulie habari za mamako bwana wewe. Yaani mimi kuhusu mamako usinitie wasiwasi wowote kwa sababu simuogopi kwa chochote. Kwa hiyo maliza haraka, mimi nakusubiria. Nishachoka kukaa humu ndani jamani. Ah. Dokta, yani afadhali tu ulivyofika mapema. Maana hapa nimekaa muda wote nakusubiria wewe. Dokta, mimi kwa kweli jamani, mimi nimeshindwa kuficha hisia zangu. Nimekaa wewe uko nikaona tu leo nije kukwambia ukweli. Maana nimechoka kukaa na kitu moyoni. Dokta, mimi kusema za kweli, yaani jinsi ambavyo siku zinavyozidi kwenda ndio jinsi ambavyo mimi nazidi kukupenda na kukufikiria zaidi. Yaani dokta, nakupenda. Yaani mimi nimekuja tu hapa ni yote kuambia kuwa nakupenda na nakuhitaji. Na ndio maana dokta, bado sijachoka. Nikasema okay, kuja basi nije na ndugu yangu. Ndugu yangu aje kuwa shahidi kwa jinsi gani mimi ninavyokupenda. Endapo hata kesho kesho kutwa imetokea lolote lile, ndugu yangu yeye anajua. Yaani nakupenda hadi sielewi. Yaani nakuota every day, lazima nikuote. Najiuliza kwa nini, nikasema why nipate shida ya nini wakati dokta upo na nina uwezo wa kukwambia chochote ambacho mimi najisikia. Napenda uhai wa maisha yangu unao wewe, na wala usijiulize kwa nini nimekwambia hivi. Ni kwamba nakupenda, sitaki kukaa mbali na wewe kabisa, na nipo tayari nifanye chochote kile unachotaka kwenye mwili wangu. Mwili wangu nishakukabidhi, ni wa kwako. Kuanzia leo uwe huru kwa kila kitu ambacho unahitaji kwangu. Nakupenda dokta, na imani ombi langu utanikubalia.
Sawa, nimekusikia. Naomba muondoke. Naenda kuhudumia wagonjwa tafadhali. Asante kwa taarifa zako.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kaloana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila ama na Ilala. Ah, akipita na wewe leo kesho wala baliana. Ah, Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana.